This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
We will turn our Bibles in the book of St. John chapter 11.
Tutaenda katika kitabu cha Yohana, Yohana 11,
And as we are going to read,
na tutakapoenda kusoma
I want to give you briefly about raising up your right hand.
nataka kukuambia kidogo juu ya kuinua mkono wako wa kulia.
I think it was in the late 80s.
Ilikuwa miaka ya 80 ikikuja kuisha,
And it was almost 90s. And the man of God, Dr. Osborne, came to Mombasa.
na mtumishi wa Mungu Daktari Osborne akaja Mombasa,
And I had a meeting in a place called Wundanyi.
na askofu alikuwa na mkutano mahali panaitwa Wundanyi,
And we had organized that meeting for over 6 or 8 months.
na tulikuwa tumepanga huo mkutano kwa miezi 6 au miezi 8.
I didn't have a clue that Osborne, Dr. Osborne, was coming.
Sikuwa na habari ya kwamba Daktari Osborne alikuwa anakuja,
But when we had just like less than a week,
lakini tukiwa tumebakisha wiki moja tu,
I was called.
kaitwa
And I was told that Osborne is coming.
na nikaambia kwamba Daktari Osborne anakuja
He will be in Mombasa.
na atakuwa Mombasa.
Wundanyi and Mombasa, that is part of the coast.
Wundanyi na Mombasa ni sehemu ya huko pwani,
And I was convinced that I was not supposed to go to that meeting in Wundanyi.
na nikasikia nimehimizwa ya kwamba sifai kwenda huo mkutano wa Wundanyi.
The men of God were not happy for me.
Watumishi wa Mungu hawakunifurahia, lakini nikawaambia
But I told them, I cannot hold a meeting here.
siwezi kuwa na mkutano hapa
What greater anointing has come all the way from America?
na upako mkuu umekuja kutoka Marekani, siwezi.
I cannot. So, in brief, I went
Kwa kifupi nikaenda.
and I had paid for my hotel for a whole week.
Nilikuwa nimelipa mkahawa wangu wiki mzima
And I had a team.
na nilikuwa na kikundi,
And they had also paid in a different hotel.
na pia walikuwa wamelipa katika hoteli tofauti.
To make the whole story short,
Kufupisha hii historia,
we went to the meeting the first and the second and the third day.
tukaenda mkutano siku ya kwanza, ya pili na ya tatu.
And Mombasa is not easy for you to pray and fast.
Na Mombasa si mahali rahisi pako kuomba na kufunga,
But God assisted me.
lakini Mungu akasaidia mtumishi wake.
One day something happened.
Siku moja jambo likatendeka.
And we were so many men of God.
Tulikuwa watumishi wengi wa Mungu,
Almost 900 at the dais.
karibu 900 kwenye jukwaa,
And the demon started demonstrating.
nayo mapepo yakaanza kujidhihirisha.
And then all of a sudden, Osborne said,
Na mara moja Daktari Osborne akasema,
I want a man of God among you to stand,
nataka mtumishi wa Mungu mmoja mwanaume asimame,
to go and silence those demons.
aende na anyamazishe hayo mapepo.
My son, deep down in my heart, I say, Osborne, I think you are the one who is supposed to silence it.
Askofu akasema, Daktari Osborne, wewe unafaa kuzinyamazisha,
Because we came to back you.
maana tulikuja kukushikilia.
The more I was convincing myself,
Vile nilikuwa najihimiza,
he continued calling them.
akaendelea kuwaita.
None of the man stood.
Hakuna mwanaume yote alisimama.
Of course, son, you understand that fear about the demonology in Mombasa,
Na unaelewa juu ya kuogopa mapepo ya Mombasa,
that you will go rebuke them and then they will come back to you, repercussion, whatever. So no man stood.
ya kwamba utaenda utayakemea yatakurudia. Kwa hivyo hakuna mtu alisimama.
And then I say, kama ni mbaya, ni mbaya.
And I said, if it's bad, it's bad.
Kama ni mbaya, ni mbaya.
Amina.
And then I stood.
Nikasimama.
And then Osborne said, Margaret,
Daktari Osborne akamuuliza askofu, wewe?
you. I said, yes, sir.
Nikasema ndio bwana.
I didn't talk to him again.
Sikumnenea tena.
I went to that direction where the demons were demonstrating themselves
Nikaenda mahali ambapo mapepo yalikuwa yanajionyesha
with the power and authority.
na nguvu pia na mamlaka, na nikazinyamazisha na nikasimama imara
And I silenced them. And I stood still in the mighty name of Jesus Christ.
katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
And then they decided to misbehave.
Zikaamua ziwe na tabia mbaya.
So you remember there was another lady there, and I say, please, can you tell her to be quiet?
Nakumbuka kuna msichana alikuwa hapa, askofu akasema mwambieni anyamaze,
Because I knew she was delivered.
maana nilijua alikombolewa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And then when they started manifesting on the other end,
Ikaanza kujionyesha upande huo mwingine.
I say, you know what?
Nikasema unajua nini?
My name's are Margaret, Reverend Margaret Wangari Ngugi from Banana.
Akasema majina yake ni Reverend Margaret Wangari kutoka Banana.
I am here to declare and decree.
Niko hapa niseme na nitangaze.
You don't have any power over me.
Hamna nguvu yoyote juu yangu.
You don't have any power over this meeting.
Hamna nguvu yoyote juu ya huu mkutano.
You don't have power over Dr. Osborne.
Hamna nguvu yoyote juu ya Daktari Osborne.
Pack up and go.
Fungeni mirago na mwende.
Go back where you belong.
Mrudi mahali mnafaa kuwa.
We don't have anything in common.
Hatuna lolote lile liko sawa nanyi.
Our kingdom is not your kingdom.
Ufalme wetu si ufalme wenu.
Glory and honor be unto God.
Utukufu na heshima kwa Bwana.
And then I stood still,
Nakasimama imara.
listening whether anything is going to happen.
Nikisikiza kama kuna chochote kitafanyika.
I was ready to fight it.
Nilikuwa tayari kupigana nayo.
Hallelujah. I believe
Niliamini
I am a warrior.
mimi ni mpiganaji vita.
Not only a warrior, I believe I am a hero.
Si mpiganaji vita tu. Nikaamini mimi ni shujaa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. And to make it short,
Na kuifupisha,
there was no other demonstration of the powers of demonology.
hakukuwa na kujionyesha kwingine kwa nguvu za mapepo.
God came and dealt with it.
Mungu akaja na akaishughulikia.
All right. A time came.
Wakati ukafika,
Almost the last day.
siku ya mwisho
We went, and it happened that where Osborne was in the hotel, that is the same hotel I was.
ikafanyika kuwa mahali Daktari Osborne alikuwa hotelini ndio askofu alikuwa, wakakutana.
And so we met. And I told him, Mr.
Na akamwambia, Mr.
Osborne, sir, I am so happy that you came to my people.
Osborne, nimefurahi sana umekuja kwa watu wangu.
I just wanted to tell you that thank you so much. I'll be going back home tomorrow.
Nilikuwa nataka kukuambia asante sana, nitarudi nyumbani kesho.
He said, Margaret, you are going where?
Kamuuliza askofu, unaenda wapi?
And who is going to stand with me?
Na ni nani atasimama na mimi?
Man. I said, there are so many men of God.
Nikasema kuna watumishi wengi wa Mungu.
He said, according to you and according to your eyes.
Akasema kulingana na wewe na kulingana na macho yako.
I say, on top of that, I have a crusade.
Akasema juu ya hiyo niko na crusade.
He said, Margaret, the crusade is cancelled.
Kamwambia askofu, crusade imekansoriwa.
I told him it was confirmed before I came.
Nikamwambia ilihakikishiwa kabla nije.
He said, Margaret, the crusade is cancelled.
Akamwambia askofu, crusade imekuwa cancelled.
I've never argued with the man of God.
Sijaibishana na mtumishi wa Mungu.
And then I told her husband, please allow me to go.
Kamwambia Daktari Osborne,
He said, no.
tafadhali niruhusu niende. Akasema hapana.
I went, I called my mother.
Kaenda akapigia mamake,
And my mother told me, don't tell me that Osborne spoke to you about staying another week.
kamwambia usiniambie Daktari Osborne amekuongelesha juu ya kukaa wiki ingine.
You know my mother so well.
Apostle anajua mama wa askofu.
Then I say, Mom, yes.
Kasema mama ndio.
Then my mother told me the crusade was cancelled.
Mamake akamwambia crusade ilisimamishwa.
I said, okay, Mom.
Kasema sawa mama.
So I went to Osborne
Kaenda kwa Daktari Osborne,
and I told him, by the grace of God,
kamwambia kwa neema ya Mungu nitakuwa hapa, Lakini sasa
I'll be here. But now, I'm not here by myself. I have a team.
siko hapa peke yangu, niko na kikundi.
He said, I'm going to cater for everybody.
Akasema nitashughulikia kila mtu.
He did it.
Akafanya hivyo,
Then something happened.
jambo ikatendeka.
He told us, raise up your right hand.
Akatuambia inua mkono wako wa kulia,
Ask that which you want.
uliza kile unahitaji.
And I did it.
Na nikafanya hivyo.
That time it was not in the crusade, it was in the seminar.
Wakati hiyo haikuwa kwa crusade, ilikuwa kwa seminari.
I told God,
Nikaambia Mungu,
I need your total intervention.
nahitaji kuingilia kwako kabisa.
And then Osborne continued preaching.
Daktari Osborne akaendelea kuhubiri,
And a time came, that was the last day.
na wakati ukafika siku ya mwisho,
He started saying, I don't know what is happening with my right hand.
akaanza kusema, sijui nini kinafanyika na mkono wangu wa kulia.
And then I told Archbishop Silas Owiti, I know what is happening. He said, Margaret,
Askofu akaambia Askofu Owiti, najua kile kinaendelea. Akamuuliza askofu,
you know, sometimes you hear and then you speak.
najua wakati mwingine unasikia na unanena.
And then Osborne said, and I don't want anybody to come close to me.
Daktari Osborne akasema, nastaki mtu yeyote anikaribie.
And then I told Silas Owiti, Archbishop,
Akaambia Bishop Cyrus Owiti,
you know, I know what is happening with his right hand.
akasema najua nini kinatendeka na mkono wake wa kulia,
And I will go directly where he is.
na nitaenda moja kwa moja mahali alipo.
He told me, Reverend Margaret, don't you understand?
Akamuuliza Reverend Margaret Uelewi,
I say, I understand what he's talking about, but I will go.
akasema naelewa kile ananena, lakini nitaenda maana naelewa.
Because I understand. He continued preaching and teaching.
Akaendelea kuhubiri na kufundisha.
And he said, Lord God, I don't know what is happening.
Akasema Bwana Mungu, sijui nini kinafanyika, nikaamua na nikachukua hatua.
I decided and I took a step. And then he said, Margaret, why are you doing this?
Akauliza askofu, kwa nini unafanya hivi?
I said, because you told me to tarry.
Maana uliniambia nikawie.
Hallelujah. And I did ask God something when you said, raise up your right hand.
Amina. Na niliuliza Mungu kitu wakati ulisema inua mkono wako wa kulia.
So I am coming.
Kwa hivyo nakuja.
And the more I was going, the more Osborne was going.
Na vile nilikuwa naenda, naye Daktari Osborne alikuwa anarudi nyuma.
And then I said, Osborne, sir,
Nikasema Bwana Osborne,
I am coming to you.
nakuja kwako.
He said, Reverend Margaret, no.
Akasema Reverend Margaret, hapana.
It is always good to be aggressive.
Ni vizuri kuwa mtu wa kumenyana.
Before he said, don't come,
Kabla aseme usikuje,
I went and I grabbed his hand
nikaenda na nikashika mkono wake
in the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
He said, Margaret, why are you doing this?
Akauliza Kasisi Margaret, umefanya hivi?
I said, because I did ask from the Lord.
Akasema maana niliuliza Mungu.
After that, he told me, Margaret,
Akamwambia askofu baada ya hiyo, kimbia,
run, go to your room.
enda kwenye chumba chako, usiguze mtu yeyote, usinene na mtu yeyote.
Don't touch anybody. Don't speak to anybody. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Something significant happened to me.
Jambo la kipekee likatendeka kwangu, na Daktari Osborne alijua.
And Osborne knew it. And after that, I took everything that he had.
Na baada ya hiyo nikachukua kila kitu alikuwa nayo na akaendelea kufunza watu.
And he continued teaching people. You know, sometimes, not because you want to be radical, but if you know that you did ask the Lord,
Unajua wakati mwingine si juu unataka kukaa nikawe si wa kawaida, lakini ukijua kwamba umemuuliza Bwana, enda ichukue na nguvu katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
go, take it by force in the mighty name of Jesus Christ. So when you hear me telling you, because something ought to happen.
Ukisikia nikikwambia ni juu jambo linafaa litendeke,
And what happened in my life,
na ile ilitendeka maishani mwa askofu,
there was total connection,
kulikuwa na kuunganishwa kabisa,
total intimacy
kukawa na ule uhusiano wa ndani sana
between me and Mr. Osborne.
kati ya askofu na Daktari Osborne.
What am I bringing to you?
Na kuletea nini?
You may ask God something which is too difficult, complicated.
Unaweza uliza Mungu kitu ambao ni kizito
And you don't know how God is going to work it out.
na ujui Mungu ataifanyia kazi aje.
I want to encourage you. You don't need to know.
Nataka kukuhimiza ya kwamba uhitaji kujua
God is going to work it out and He's going to settle it.
Mungu atafanya kazi na ataingilia.
But you need to be aggressive.
Lakini lazima uwe wa kumenyana.
You need to know what you are asking God.
Lazima ujue ni nini unamuuliza Mungu, na kile ambacho unauliza
And that which you are asking, God is going to give it to you.
Mungu atakupatia. Amina.
How many understands?
Wangapi wanaelewa?
And so many people could not understand how I managed and I went to the man of God.
Na watu wengi hawangeelewa vyenye askofu aliweza kwenda kwa mtumishi wa Mungu.
But the thing is, you know your God.
Lakini jambo ni, unajua Mungu wako,
You know that which you need.
unajua kile unachohitaji.
So today, as I am going to release the blessings upon your lives,
Kwa hivyo leo askofu akiachilia baraka juu ya maisha yetu,
I am trusting God together with you.
naamini Mungu pamoja nawe,
Something great is going to happen in the mighty name of Jesus Christ.
jambo kuu litatendeka katika jina la Yesu Kristo.
I want Wangui to read for us.
Nitasoma
You start from verse 25
tanzia mstari wa 25
up to 44.
hadi mstari wa 44. Yohana 11:25 to 44. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminiaye mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Hatakufa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamuita umbu lake Mariamu faragani akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomraki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwepo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomuona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata, huku wakidhania ya kuwa anaenda kaburini ili alilie huko. Basi Mariamu alipofika pale alikuwepo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomuona analia na wale Wayahudi wanaofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika rohoni yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyefumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu hali akigua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sada miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I give God all the praise
Nampa Mungu sifa zote,
because our God is a good God.
maana Mungu wetu ni Mungu mwema.
Can somebody say amen?
Mtu aseme amina.
Hallelujah to the Lamb of God.
Haleluya kwa mwana kondoo wa Mungu.
Why did I share that testimony with you about Dr. Osborne?
Kwa nini askofu amegawana nasi habari hiyo kuhusu Daktari Osborne?
That was the beginning of my journey between myself and Osborne's family.
Hiyo ilikuwa mwanzo wa safari kati ya askofu na familia ya Daktari Osborne.
That even some of the garment that I put,
Ya kwamba hata nguo zingine ambazo yeye huvaa
they all came directly from Osborne.
zilitoka moja kwa moja kutoka kwa Daktari Osborne.
It is started in Mombasa.
Ilianzia Mombasa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Do you understand? That is another, who spoke? Yeah, he spoke about the inheritance.
Alinena kuhusu urithi.
So I have inherited
Kwa hivyo yeye amerithi
in Osborne's family my garment, so many things.
kutoka kwa familia ya Osborne nguo zake, vitu nyingi
He gave it to me during my consecration in America.
akampatia wakati wa kuteuliwa kwake kule Marekani.
Did I ask him?
Nilimuuliza, hapana.
No. But the intimacy started in Mombasa.
Lakini uhusiano wa ndani ulianza Mombasa.
Glory to God. I am trusting God.
Utukufu kwa Bwana. Natumainia Mungu
There will be a total transformation into our lives.
kutakuwa na kubadilishwa kabisa maishani mwetu.
May the Lord God come and do something new into your lives.
Bwana Mungu aje afanye jambo jipya maishani mwako
In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
Whatsoever I am talking about,
Chochote nanena kuhusu
and you feel that you need God also to do it unto you,
na unahisi ya kwamba unahitaji Mungu akufanyie, kuwa wa kumenyana kwa Mungu, itatendeka kwako
be aggressive unto God. It will happen unto you in the mighty name of Jesus Christ.
katika jina kuu la Yesu Kristo.
Tunaelewana?
Are we understanding each other?
Tunaelewana? Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
If you can go back to verse 25 and 26.
Tukirudi mstari wa 25, 26,
I thank the Lord
nashukuru Bwana
because Jesus said unto her,
maana Yesu akamwambia,
I am the resurrection and the life.
mimi ndiye ufufuo na uzima.
He who believes in me,
Yeye aminiaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
though he may die, he shall live. Actually, when you speak to somebody that has lost or somebody has gone to be with the Lord,
Wakati unanenea mtu amepoteza ama mtu ameenda kuwa na Bwana,
and then you go in those terminology,
na unaenda na matamshi kama haya,
people will not understand it, and actually they cannot take it positively.
watu hawataelewa na pia hawezi ichukulia na njia inayofaa.
But I thank the Lord.
Lakini nashukuru Mungu,
After all that, I want you to understand Jesus has power over life and death,
baada ya hayo yote nataka uelewe Yesu ako na nguvu juu ya uzima pia na kifo.
as well as power to turn.
Pia ako na nguvu ya kubadilisha.
Hallelujah.
Haleluya.
And power to forgive sins.
Pia nguvu ya kusamehea dhambi.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
Jesus has the power of life and death,
Yesu ako na nguvu ya uhai na pia kifo.
as well as power to forgive sins.
Pia ako na nguvu ya kusamehea dhambi.
So he had that power, but he did allow Lazarus to die.
Kwa hivyo alikuwa na hiyo nguvu, lakini akamruhusu Lazaro afe.
This is because he is the creator
Hii ni sababu yeye ndiye muumbaji wa uhai.
of life. Hallelujah.
Haleluya.
So he can do whatever he wants with you and I.
Anaweza fanya chochote anataka na wewe nami.
Kindly, can we go to the book of St. John 14 and verse 6?
Twende katika kitabu ya Yohana 14 mstari wa 6.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Jesus said to him, I am the way, the truth, and the life.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
No one comes to the Father
Mtu haji kwa Baba
except through me.
ila kwa njia ya mimi.
And Jesus spoke those words,
Na Yesu akanena hayo maneno
and he knew what he was talking about.
na alijua kile alikizungumzia.
He himself, he is life.
Yeye mwenyewe, yeye ndiye uzima.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
Hallelujah. And I give God all the praise.
Haleluya. Na nampa Mungu sifa zote.
He who is life
Yule aliye uhai
can surely restore life.
Anaweza rejesha uhai.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you get it again?
Unaelewa tena?
He who is life
Yeye yule aliye uhai
can surely restore life
anaweza rejesha uhai,
because he has all the mandate.
maana ako na uwezo wote.
I trust God with all my heart.
Natumainia Mungu na moyo wangu wote.
God has given you that life in you.
Mungu amekupa huo uhai ndani yako.
Jesus Christ is in you.
Yesu Kristo ako ndani yako,
He carries the life.
amebeba uhai,
He has the power over life and death.
ako na nguvu juu ya uhai na kifo, ako na nguvu ya kusamehea dhambi.
He has the power to forgive sins. Can somebody say amen?
Mtu aseme amina.
So whosoever believes in him,
Kwa hivyo yeyote amwaminie, utukufu kwa Mungu,
glory to God, has spiritual life
ako na maisha ya kiroho
that death cannot touch.
ambayo kifo haiwezi guza.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And that is the way you are, and that is the way I am today.
Na hivyo ndivyo ulivyo, na pia mimi niko leo
In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
Whosoever believes in him has spiritual life and death.
Yeyote yule amwaminie ako na uhai wa kiroho na pia kifo.
And so God has given you the ability.
Kwa hivyo Mungu amekupatia uwezo,
And Jesus had all the ability.
na Yesu alikuwa na uwezo wote,
But even when he was being approached
lakini hata wakati alikaribiwa
to go and pray for Lazarus, and he was his friend,
na ili aende amuombee Lazaro, na alikuwa rafiki yake, hakuenda.
he never went. Why?
Kwa nini?
Because he knew at the end of the race, the death of Lazarus will bring glory and honor unto God.
Maana alijua mwisho wa mbio kifo cha Lazaro kitaleta heshima na utukufu kwa Mungu.
And because he has the power,
Na maana ako na nguvu,
spiritually, life and death,
ako na uhai wa kiroho na pia kifo.
so he also has the power to diminish anything.
Kwa hivyo ako na nguvu za kuangamiza chochote.
Glory and honor be unto God.
Utukufu na heshima kwa Bwana.
I am trusting God together with you today.
Natumainia Mungu pamoja nawe leo,
When you realize his power
unapotambua nguvu zake
and how wonderful
na ile venye iko na maajabu
he has offered it unto you,
amekupatia na njia ya maajabu, unaweza itumia
you can use it without any doubt or fear.
bila tashwishi yoyote ama uoga.
And when you use it without doubt or fear, any miracle that you need in your life, the Lord God Almighty, he will do it.
Na ikiitumia bila tashwishi ama uoga, muujiza wowote unahitaji maishani mwako, Bwana Mungu mwenye nguvu zote ataifanya.
What am I trying to bring to you?
Najaribu kukuletea nini?
I want to bring the point
Nataka kuleta point
that Christ, the one who died and he rose again,
ya kwamba Kristo yule aliyekufa na akafufuka
he is able to do a significant thing in your life.
anaweza kufanya jambo la kipekee maishani mwako.
And already I want you to realize that he has done it.
Na tayari nataka ujue amefanya.
He has done it.
Amefanya.
And all what the Lord God wants you to do
Na kile Mungu anataka ufanye
is for you to realize
ni wewe uelewe
you are heirs together with Christ.
ya kwamba wewe ni mrithi pamoja na Kristo.
You are heirs. No, let me say this. I am heirs together with Christ.
Mimi ni mrithi pamoja na Kristo.
I don't know about you.
Sijui kukuhusu wewe.
In the kingdom of my Father,
Katika ufalme wa Baba yangu
I am a part and parcel of the inheritance which belongs to him.
mimi ni sehemu ya urithi ambao ni wake.
And I want you to understand, you are also a part and parcel.
Na nataka uelewe hata wewe ni sehemu.
Know that he is in you.
Sasa akiwa ndani yako
He has given you that mandate.
amekupatia hiyo uwezo,
He has given you the power.
amekupatia Nguvu
of life and death.
ya uhai na kifo.
He has given you power to diminish all the works of the enemy.
Amekupatia nguvu ya kuangamiza kazi zote za adui.
Can somebody say amen?
Mtu aseme amina.
Give a clap unto the Lord.
Tupigie Bwana makofi.
When you know that God has given you power to diminish,
Wakati unajua Mungu amekupatia nguvu za kuangamiza,
I will go majestically because I realize who I am.
nitatembea na nguvu, maana najua mimi ni nani.
Because I belong to that kingdom.
Maana mimi ni wa huo ufalme.
And I want you to understand you belong to that kingdom.
Na nataka uelewe wewe ni wa huo ufalme.
The way Christ had the power,
Jinsi Kristo alikuwa na nguvu,
and that Christ is in you.
na huyo Kristo ako ndani yako.
You have that power over life and death in the mighty name of Jesus Christ.
Uko na hiyo nguvu juu ya uzima na kifo, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
Even the things that you think that they're so hard, God has given you power.
Hata mambo unaona ni magumu, Mungu amekupa nguvu.
He has given you power.
Amekupa nguvu.
Do you want me to say it again? He has given you power over death and life.
Unataka niseme hivyo tena? Amekupatia nguvu juu ya kifo na uzima.
He has given you power, dominion to diminish the works of the enemy.
Amekupatia nguvu na mamlaka za kuangamiza kazi za adui.
How many believe that?
Amina. Wangapi wanaamini hivyo?
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Can you give him a clap?
Tumpigie makofi
In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
Thank you, Lord God.
Asante Bwana Mungu.
So when we realize that, what the Lord God has done to us, we will continue walking majestically
Wakati tunaelewa hivyo, yale Bwana Mungu ametufanyia, tutaendelea kutembea kwa nguvu
and doing that which men are saying it cannot be done.
na kufanya ile watu wanasema haiwezi fanyika.
Yes, we will do what men are saying it cannot be done.
Tutafanya yale watu wanasema haiwezi fanyika.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because already you have that assurance in your heart.
Maana tayari uko na huo uhakika ndani ya moyo wako.
You have the assurance in your heart that it is going to happen.
Uko na uhakika moyoni mwako ya kwamba itatendeka.
I was in Kajiado last year,
Askofu alikuwa Kajiado mwaka uliopita, wakaleta mtu,
and they brought a man, and that man over 7 to 8 years, he lost his sight.
huyo mtu zaidi ya miaka 7-8 akapoteza kuona kwake.
When he came to Kajiado, the Lord told me when I was seated, I am going to open his eyes.
Wakati alikuja Kajiado, Mungu akamwambia askofu akiwa ameketi, nitafungua macho yake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And then when I was invited,
Na wakati alialikwa,
then I went directly to him.
nikaenda hadi kwake,
And I lay my hands on his eyes.
nikaekelea mikono yangu machoni mwake.
You know what I told him?
Najua nilimwambia nini?
Sir,
Bwana,
open your eyes wide.
fungua macho yako kabisa,
God has healed you.
Mungu amekuponya.
That was the prayer.
Hiyo ndio ilikuwa ombi.
You know me that I pray until I feel it is done.
Unajua askofu yeye huomba hadi anahisi imetendeka.
But that time, I just told him, open your eyes wide.
Lakini wakati huo nilimwambia, fungua macho yako kabisa, umepona.
You are healed. And the man did open his eyes wide.
Na yule mtu akafungua macho yake, akaniambia naweza kuona, naona rangi za nguo yako.
He told me, I can see you. I can see the colors of your dress. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Every man, every woman who is in the congregation,
Kila mwanaume mwanamke aliye kwenye kongamano,
I want you to have total assurance in your heart that you can do it.
nataka uwe na uhakika moyoni mwako ya kwamba unaweza fanya, unaweza fanya katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
You can do it in the mighty name of Jesus Christ. Even when the others are saying it cannot be done, you already know that God is able to settle it.
Hata wakati wengine wanasema haiwezi fanyika, tayari unajua Mungu anaweza ingilia.
And so today, before I talk about the resurrection of Lazarus,
Na kwa hivyo leo, kabla niongee kuhusu ufufuo wa Lazaro,
I want you to have total assurance that God can do it.
nataka uwe na uhakika kabisa ya kwamba Mungu anaweza fanya
That which you are desiring, that which is in your heart, God is able to do it.
kile ambacho unatamani, kile ambacho kiko moyoni mwako, Mungu anaweza kufanya.
Wangapi tunakubaliana ya kwamba Mungu anaweza?
How many agree that God can do it?
God is able to do it.
Mungu anaweza kufanya.
The same scripture, John 14 and verse 19.
Hiyo Yohana 14 mstari wa 19.
A little while longer, and the world will see me no more.
Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena,
But you will see me,
bali ninyi mtaniona.
because I live.
Ni kwa sababu mimi ni hai,
You will live also.
nanyi mtakuwa hai.
So Jesus spoke to the disciples so that they may know.
Mungu akanenea wanafunzi wake na ili wajue,
A little while longer,
baada ya muda kidogo
and the world will see me no more.
na ulimwengu hautaniona tena.
Hallelujah. But you will see me, because we are in him.
Haleluya. Lakini nyinyi mtaniona, maana tuko ndani yake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
When we go to verse 27 in the book of John 11,
Tukienda mstari wa 27 Yohana 11,
she said to him, Yes, Lord, I believe that you are the Christ,
akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu,
the Son of God, who is to come
yule ajaye
into the world.
ulimwenguni.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
That is what she said.
Hivyo ndivyo alisema.
But I thank God because many a times we declare and we say we believe it.
Lakini nashukuru Mungu, maana wakati mwingi tunanena na kusema tumeamini.
And then you say, but.
Nasema lakini,
The moment you put but, nothing is going to happen.
ukiweka lakini hakuna kitu kitatendeka.
The moment you say, I believe, but,
Ukisema naamini lakini,
between you and God, why are you putting but?
kati yako na Mungu kwa nini unaweka lakini?
When God come and speak to you,
Wakati Mungu anaja na kukunenea, haleluya, aliwaambia kwa urahisi, akamwambia ndio Bwana,
hallelujah, he told them so simple. She said to him, yes, Lord, I believe that you are the Christ,
nasadiki ya kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu
the Son of God, who is to come into the world.
ambaye atakuja ulimwenguni.
She was declaring, I know who you are, Lord.
Alikuwa anatangaza, najua wewe ni nani Bwana.
Hallelujah. I know you are the Christ,
Haleluya. Najua wewe ni Kristo mwana wa Mungu ambaye atakuja ulimwenguni.
the Son of God, who is to come into the world. But the same mother, she was so best and she was known.
Na yule Martha alijulikana,
She was too busy.
alikuwa anashughulika sana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah to the Lamb of God.
Haleluya kwa mwana kondoo wa Mungu.
And Mary was at the feet of Jesus Christ.
Na Mariamu alikuwa miguuni mwa Yesu Kristo.
May the Lord God help us to be busy and also attentive.
Mungu atusaidie tuwe tunashughulika na pia tuwe makini.
Because you can be busy in the kitchen and doing many other things,
Unaweza kuwa unashughulika jikoni na unafanya mambo mengi
and nothing is happening to you.
na hakuna jambo linatendeka kwako.
But I give God all the glory and honor.
Lakini nampa Mungu sifa zote na heshima.
When Mary was seated at the feet of Jesus Christ,
Wakati Mariamu alikuwa ameketi miguuni mwa Yesu, Martha alikuwa anashughulika.
Martha was busy. That is the department of hospitality.
Hiyo ni sehemu ya hospitality.
But Martha responded unto him.
Na Martha akamjibu akamwambia,
She said to him, Yes, Lord, I believe that you are the Christ.
ndio Bwana, naamini ya kwamba wewe ndiwe Kristo.
Do you also believe that he is the Christ in your life?
Hata wewe unaamini yeye ni Kristo maishani mwako.
Do you believe that he is the Son of God who is to come into the world?
Unaamini ya kwamba ni mwana wa Mungu ambaye atakuja ulimwenguni.
I trust God together with you as you believe him that he is the Christ.
Na muamini Mungu pamoja nawe. Unapomwamini ya kwamba yeye ni Kristo, naye pia
May he also come. May he signify himself into your life.
aje ajidhihirishe maishani mwako
In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
Hallelujah to the Lamb of God.
Haleluya kwa mwana kondoo wa Mungu.
I give God all the praise because our God is a good God.
Nampa Mungu sifa zote, maana Mungu wetu ni Mungu mwema.
In the book of St. Luke chapter 10,
Katika kitabu cha Luka 10
verse 38 to 42.
mstari wa 38 hadi 42.
St. Luke chapter 10, 38 to 42.
Luka 10:38 hadi 42.
Now it happened As they went, that he entered a certain village, and a certain woman named Martha welcomed him into her house. And she had a sister called Mary, who also sat at Jesus' feet and heard his word. But Martha was distracted with much serving, and she approached him and said, Lord, do you not care that my sister has left me to serve alone? Therefore, tell her to help me. And Jesus answered and said to her, Martha, Martha, you're worried and troubled about many things. But one thing is needed, and Mary has chosen that good part, which will not be taken away from her. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, Martha,
Unaona, Martha
she did welcome Christ.
alimkaribisha Kristo,
But the moment Christ drew nigh unto him, unto her, then she was busy.
lakini wakati Kristo alimkaribia akawa anahangaika.
May the Lord God help us, because we have opened our heart.
Bwana Mungu atusaidie, maana tumefungua mioyo yetu, tumemwambia karibu mioyoni mwetu, na baada ya kufanya hivyo unaanza kuhangaika
We have told him, welcome in our heart. And when you have done that, then you are busy with many other things.
na mambo mengi.
What do I mean by that?
Namaanisha nini na hiyo?
You don't need to be busy.
Huhitaji kuhangaika,
You need to continue seeking the face of the Lord so that you may know why Jesus has come into your life.
unahitaji kuendelea kutafuta uso wa Bwana, na ili ujue kwa nini Yesu amekuja maishani mwako.
There are so many other things that we do.
Kuna mambo mengi ambayo sisi hufanya
They don't assist nobody.
hayasaidii mtu yeyote.
It is my prayer, because you have desired and you came to him and you say, Lord, take over all other nonsense.
Ni ombi langu, maana umetamani na akaja kwake na ukaambia Mungu, chukua ushukani, haya mambo mengine yote achana nayo, chukua wakati.
Leave them apart. Take time. Hallelujah.
Haleluya, mkaribie,
Draw nigh to him. And when you draw nigh to him, the Lord God Almighty, he will continue to draw nigh unto you.
na unapomkaribia Bwana Mungu mwenye nguvu zote
Can I hear an amen?
ataendelea kukukaribia. Nisikie amina, nisikie amina.
Can I hear an amen? Draw nigh to him, and the Lord will draw nigh to you.
Mkaribie naye Bwana atakukaribia.
There are so many things that we've been saying, Lord, you are doing it to them, but not to me.
Kuna mambo mengi tumekuwa tukisema Bwana unawafanyia lakini unifanyii.
How much time are you also giving it to him?
Ni wakati unatoshanaje unampatia?
May the Lord God have mercy.
Bwana awe na rehema, mpe muda.
Give him time. And the Lord God was so open to Martha.
Naye Mungu akawa amemfungukia Martha,
You're worried about so many things.
akamwambia unajali kuhusu mambo mengi, lakini Mariamu amechagua, haleluya,
But Mary, she has chosen, hallelujah, that which no man will take it away from her.
kile ambacho hakuna mwanadamu anaweza kuchukua kutoka kwake.
Glory to God. And because you know who God is, you belong to this mountain.
Na kwa sababu unajua Mungu ni nani, wewe ni wa huu mlima.
People are coming to this mountain.
Watu wanakuja huu mlimani,
God has been responding to them.
Mungu amekuwa akiwaitikia.
May the Lord God also have mercy upon your life, because you are a part and parcel of Mizpah.
Mungu pia awe na rehema juu ya maisha yako, maana we ni sehemu ya Mizpah.
May he open your ears, your inner ears, that which other people, they've been coming from Mombasa, Kisumu, Kakamega,
Afungue masikio yako, masikio yako ya ndani, kile ambacho watu wengine wamekuwa kitoka Mombasa, Kisumu, Kakamega, wanakuja hapa, na wakati wanakuja wanakuwa warithi pia.
coming here. And when they come, they become partakers. I want to challenge you today.
Nataka kukupa changamoto leo, amua na moyo wako
Decide with your heart and say, even though they are coming, they are becoming partakers.
na useme hata kama wanakuja wanakuwa wanarithi leo.
Today, I want to be a partaker.
Nataka pia kuwa mrithi.
I want to be a partaker because I am a son.
Nataka pia kuwa mrithi. Maana mimi ni mwana.
I am a daughter.
Mimi ni binti.
Hallelujah to the Lamb of God.
Haleluya kwa mwana kondoo wa Mungu.
Do you know what I'm kicking out?
Unajua napiga nini teke?
All other businesses, they are not adding any value.
Biashara zingine zote haziongezei faida yoyote.
They are not adding any value to you.
Haziongezei faida yoyote kwako.
May the Lord God Almighty come, help you to decide, help you to make up your mind.
Bwana Mungu mwenye nguvu zote aje akusaidie kuamua, akusaidie ukate kauli.
Hallelujah. And when you make up your mind, then the Lord will come and he will perform that miracle.
Haleluya. Na unapokata kauli, naye Bwana atakuja na atafanya huo muujiza.
Martha alinungunika sana.
Mother complained.
Kwa nini unungunike wewe?
Why should you complain?
Wakati gani wewe umempatia Mungu dakika 10?
When did you give God 10 minutes?
Wakati gani unampatia sali moja kwa maombi?
When do you give him 1 hour in prayer?
And when you go into prayers,
Na unapoenda kwenye maombi,
it was yesterday and the day before yesterday.
ilikuwa ni jana na juzi,
And God made me and told me, listen,
na Mungu akamwambia sikiza.
somebody was praying near where I was.
Kuna mtu alikuwa anaomba karibu mahali askofu alikuwa.
And then I said, God, I want you to give me the understanding.
Nikamwambia Mungu, nataka unipe kuelewa.
It is good to pray in tongues, but let God understand.
Ni vizuri kuomba na ndimi, lakini acha Mungu aelewe.
Go to God with your own understanding.
Enda kwa Mungu na kuelewa kwako.
Ask God what you need.
Uliza Mungu unachohitaji.
When you say, God, I want Karabusa Tinamanda, tell God what you need.
Ambia Mungu kile unachohitaji.
And he continued praying.
Na akaendelea kuomba.
And then he will say, oh, Riburasa, God.
Na alikuwa anaongea na ndimi akiambia Mungu.
I said, God, is it making sense?
Akauliza Mungu, hii inaeleweka?
Go to God directly.
Enda kwa Mungu moja kwa moja.
Tell the Lord, this is what I need.
Ambia Mungu hiki ndicho nahitaji.
We understand speaking in tongues, that is another part of communication.
Tunaelewa kunena na ndimi, hiyo ni sehemu nyingine ya kunena na Mungu.
But when you are coming to Him and you want the Lord God to do something,
Lakini ukija kwake na unataka Mungu atende jambo, mwambie
tell Him with your own understanding.
na ile lugha yako unaelewa.
Am I making sense? Because when you go to the Lord and mention, oh God, you know, Rimasatinama, I want you to do certain.
Maana ukienda kwa Mungu unamwambia hivyo,
So, let be logic.
acha tuwe watu wanaelewa.
We know that God understands our desires.
Tunajua Mungu anaelewa tamani zetu.
But Pastor Cynthia, God wants you to mention that which you want.
Lakini mchungaji Cynthia, Mungu anataka utaje kile unachotaka.
Si nimewaambia muinue mkono wa kulia na umwambie Mungu chochote kile unahitaji.
We were taught to lift up our right hand and to tell God that which we need.
Na mimi nimemwambia, na nikija December I will come with a testimony.
And I have told him. And when I'll be coming, nitakuja na ushuhuda. Amina.
Yes, that is the way things are supposed to do.
Amina. Hivyo ndivyo mambo inafaa kuwa.
To go. I listen to that man and I say, Lord, kindly, Lord, have mercy.
Nikasikiza huyo mwanaume nikasema, Bwana Mungu tafadhali mrehemu.
And he continued, oh God, Rabo Satinaba. And then I wanted to hear, what is he asking for? So that I may believe with him.
Nilitaka kusikia anaomba nini na ili niamini pamoja naye.
Do you understand? When you are in the mountain,
Unaelewa? Ukiwa mlimani,
go step by step.
enda hatua kwa hatua.
Wakati wa kuongea na ndimi, ongea.
Time to speak in tongues, speak in tongues.
Wakati wa kumwambia Mungu mahitaji yako, ondoa ndimi, ongea kwa lugha ambayo inaeleweka.
Time to tell God your needs. Remove the tongues. Speak in a language that is understandable.
Jina la Bwana lipewe sifa. Na ukiongea kwa lugha inaeleweka, then the Lord God will come.
Praise the name of the Lord. And when you speak in a language that is understandable, Bwana atakuja.
Finally, akalia sana.
Mwishowe, he cried so much.
And as a mother, I say, God, I think some of the tongues I understood.
Na kama mama nikasema, Mungu, ndimi zingine askofu alielewa,
And so I prayed over him. He does not know.
akamwombea hata kama ye hajui, na nikaambia Mungu, msaidie,
And I told God, help him. Do not allow him to go back home
usimruhusu aende nyumbani Na huo uzito, mzigo mzito.
with a heavy burden. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yeah, there are some of us, we understand those times when you speak.
Kuna wengine wetu tunaelewa hizo ndimi mnapozinena,
And then we give the interpretation.
halafu tunaifafanua.
But I needed to hear.
Lakini nilihitaji kusikia.
If I was eager to hear,
Kama ningekuwa nataka sana kusikia.
how about our Heavenly Father?
Na je, Baba wetu wa mbinguni
He's eager to know, Sister Lydia, that which you want the Lord God to do for you, for your son, for your grandchildren.
anataka sana kujua, Dada Lydia, kile unataka Mungu akutendee, afanyie mwanao, wajukuu wako.
You don't keep quiet and then you say, God understands. What do you mean that God understands?
Usinyamaze na useme Mungu anaelewa. Unamaanisha nini Mungu anaelewa?
He wants you to tell him that which you want.
Anataka umwambie kile unahitaji.
And the Lord God will come.
Naye Bwana Mungu atakuja.
Margaret Wangari, why are you emphasizing all that?
Askofu Margaret, kwa nini unahimiza hiyo yote?
I am emphasizing that
Nahimiza hayo
because I am a woman of faith.
maana mimi ni mwanamke wa imani.
Any sentence I make, any statement I make,
Sentensi yote nanena
I make sure that the Lord God understands me.
na hakikisha ya kwamba Bwana Mungu ananielewa.
And if he does not understand, I will tell him, God, give me your knowledge.
Na kama haelewi, nitamwambia Mungu, nipe hekima yako, acha ninene mawazo yako,
Let me speak your mind. And God will do that to us.
na Mungu atatufanyia hayo.
Hallelujah.
Haleluya, utukufu kwa Bwana.
Glory to God. All what I'm trying to say is,
Yale najaribu kusema ni,
my son, we have so many mothers.
Apostle, tuko na mama wengi,
Mothers. The mother, see, mother, your mother.
mama wengi.
The mother, the sister to Mary.
Oh, tuko na Malta wengi, sorry.
Praise the name of the Lord.
Amina.
And we have few Marys.
Na tuko na Mariamu wachache.
Who are the Marys?
Kina Mariamu ni nani?
The Marys, when you sit down at the feet of your authority,
Mariamu anapoketi chini ya miguu ya mamlaka wako,
you want to understand the mysteries of God.
unataka kuelewa siri za Mungu.
You will also be speaking the oracles of God.
Pia utakuwa ukinena neno la Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
When you are there at the feet, the Lord God will impact you with his knowledge.
Ukiwa pale miguuni, Mungu atakupachika na hiyo hekima yake.
Glory and honor be unto God.
Utukufu na heshima kwa Mungu.
It is my prayer for the sons of Mizpah that the Lord God may come once and for all
Ni ombi langu kwa wana wa Mizpah, Mungu aje mmoja na ya kutosha,
and remember us.
na tukumbuke.
Hallelujah.
Haleluya, utukufu kwa Mungu.
Glory to God. There are so many testimonies. Go with so many testimonies.
Kuna ushuhuda nyingi,
So they go with so many testimonies.
wanaenda na ushuhuda mwingi.
How about us?
Na sisi je?
May the Lord God quicken our spirit so that we may say, Lord, we also need to be partakers, partakers of the testimonies, partakers of the testimonies in the mighty name of Jesus Christ.
Mungu akaharakishe roho zetu, na ndio tuseme Bwana, hata sisi tunahitaji kuwa warithi wa ushuhuda, warithi wa ushuhuda katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
I believe and I trust God.
Naamini na kumtumainia Mungu.
Today is your day.
Leo ni siku yako, leo ni siku yako.
Today is your day. Be at the feet of Jesus Christ.
Kuwa miguuni mwa Yesu Kristo.
Tell the Lord God, I've been at your feet, but today I want to understand your mystery.
Ambia Bwana Mungu, nimekuwa miguuni mwako, lakini leo nataka kuelewa siri zako.
I want to speak your mind.
Nataka kunena mawazo yako.
I want to speak your wisdom.
Nataka kunena maarifa yako, si ile nasikia.
Not that which I hear. I want to delegate my people unto you.
Nataka kugawa kazi, kupeana watu wangu kwako.
Any word which will proceed out of my mouth,
Neno lolote litatoka mdomoni mwangu litaongezea faida kwa mwili wa Kristo, litaongezea faida kwa familia yangu, litaongezea faida kwa huduma mahali nilipo.
it will add value to the body of Christ. It will add value to my family. It will add value to the ministry where I am. How many believe that God is able to do that?
Wangapi wanaamini Mungu anaweza fanya hivyo?
He is able and he is going to do it for the glory and honor of his name.
Anaweza na atafanya hivyo kwa utukufu na heshima za jina lake.
Thank you, God.
Asante Mungu.
We give God all the praise.
Tunampa Mungu sifa zote.
Thank you, Father.
Asante Baba.
When you come to 33,
Kija mstari wa 33,
11, chapter, we are now in John.
John 11:33.
Therefore, when Jesus saw her weeping, and the Jew who came with her weeping, he groaned in the spirit, and was troubled. And he said, Where have you laid him? They say to him, Lord, come and see. Jesus wept.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
When Jesus wept,
Wakati Yesu alilia,
because he could see the way they were crying, they had a lot of agony.
maana aliona venye walikuwa analia, walikuwa na uchungu mwingi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
He saw they were groaning in their spirit and troubled.
Akaona wanaumia mioyoni mwao na wanateseka.
And say, Where have you laid him?
Akawauliza, mmemweka wapi?
They said unto him, Lord, come and see.
Wakamwambia, Bwana, njoo uone.
And Jesus wept.
Naye Yesu akalia.
And they thought that he wept because of the death.
Wakafikiria amelia juu ya kifo,
It just wept because of their unbelief.
lakini alilia juu ya kutoamini kwao.
Then said the Jew,
Basi Wayahudi wakasema,
Behold how he loved him.
angalieni jinsi alivyompenda.
And some of them said, Could not this man which opened the eyes of the blind have caused that even this man should not have died?
Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyefumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?
Thank God, because they never knew the commissioning which was in Jesus Christ.
Asante, maana hawakujua ile kutumwa ambayo Yesu alikuwa nayo.
They started doing so many other things.
Wakaanza kufanya mambo mengine mengi.
But I want to encourage you today.
Lakini nataka kukutia moyo leo.
Jesus knew their heart and their mind.
Yesu alijua mioyo yao na mawazo yao.
He knew all what they were thinking.
Alijua yale yote walihitaji, lakini hawakujua kazi,
But they never knew the assignment, the commissioning that he was being commissioned by his Father.
kutumwa ambao alikuwa ametumwa na babake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I am here to encourage you today.
Niko hapa nikutie moyo leo.
Could be from Monday.
Labda kuanzia Jumatatu
You don't have anything you can say.
hauna jambo unaweza sema.
Tuesday, Wednesday.
Jumanne, Jumatano,
And others could be you have come today.
na wengine umekuja leo.
I want you to have faith in him.
Nataka uwe na imani ndani yake na useme, Bwana,
And you say, Lord, I know who you are.
najua wewe ni nani.
I will not go back empty-handed.
Sitarudi mkono tupu.
I will not go back empty-handed.
Sitarudi mkono tupu.
God, you will speak to me.
Mungu utaninenea.
God, you will heal me.
Mungu utaniponya.
God, you will deliver me.
Mungu utanikomboa.
God, you will stand with my family.
Mungu utasimama na familia yangu.
Declare it and it will come to pass.
Tangaza nayo itatimia.
Hallelujah to the Lamb of God.
Haleluya kwa mwana kondoo wa Mungu.
So when you come to 38,
Kija mstari wa 38.
then Jesus again groaning in himself came to the tomb. It was a cave, and a stone lay against it. Jesus said, Take away the stone, Martha. The sister, take away the stone. Okay. Martha, the sister of him who was dead, said to him, Lord, by this time there is a stretch, or he stinketh, for he has been dead for 4 days.
Alikuwa amekufa siku 4.
Praise God.
Bwana asifiwe.
That is the Martha who said, I know you are the Christ.
Huyo ndiye Martha ambaye alimwambia, najua wewe ni Kristo,
I know you can do it.
najua unaweza fanya.
But now Jesus has come.
Sasa Yesu amekuja,
And when he is there,
na wakati yako hapo,
and Jesus said, where have you laid him?
na Yesu akauliza, mmemweka wapi?
And it was a cave.
Na ilikuwa ni pango.
And Jesus said,
Na Yesu akasema,
roll away the
liondoeni jiwe.
stone. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Then the sister could not stood that.
Naye dadake hangeweza kuistahimili hiyo.
He said, Master, it has been 4 days now.
Akamwambia Bwana, imekuwa siku 4 sasa ananuka.
He stinketh. He forgot.
Akasahau, mimi ndiye uhai,
I am the life and I am the resurrection.
mimi ndiye ufufuo, mimi ndiye ukweli.
I am the truth. So if Jesus Christ was and is the life even today,
Na kama Yesu Kristo alikuwa ni uzima na ni uzima hadi leo,
what is death?
kifo ni nini?
What is death to him?
Kifo ni nini kwake?
Hallelujah.
Haleluya.
I am the life, I am the truth, I am the resurrection.
Mimi ndiye ukweli, mimi ndiye ufufuo.
We have him in our heart.
Tuko naye mioyoni mwetu,
He is the life, he carries lives.
anabeba uzima, ndiye ukweli
He is the truth. He is the resurrection.
na ndiye ufufuo.
May the Lord help each of us to understand the power that Jesus carries.
Mungu asaidie kila mmoja wetu tuelewe nguvu ambayo Yesu anabeba, na hiyo nguvu iko ndani yako.
And that power is in you. Hallelujah. Watu wa upande huu mnanielewa.
Hallelujah. People from this side, you understand.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo, mimi ndiye uzima, ndiye ukweli
I am the life. I am the truth. And I am the resurrection.
na ndiye ufufuo.
By now, he stinketh.
Kwa sasa ananuka,
He has been there for 4 days.
amekuwa pale siku 4.
So you don't acknowledge him as the life, as the truth, as the resurrection.
Kwa hivyo humtambui akiwa kama uzima, kama ukweli na kama ufufuo.
May the Lord God help us.
Mungu atusaidie.
Si tuseme amina.
Amina.
Si tuseme amina.
We say amen.
Kubwa kuliko hiyo.
A big amen.
May the Lord God help us.
Bwana Mungu atusaidie.
May the Lord God help us.
Bwana Mungu atusaidie.
May the Lord God help me.
Bwana Mungu anisaidie.
I want you to understand.
Nataka uelewe,
Even that thing looked like Mount Kilimanjaro or Mount Kenya.
hata hilo jambo linakaa mlima Kilimanjaro ama mlima Kenya.
In the history, Kilimanjaro was part of our Kenya.
Katika historia, Kilimanjaro ilikuwa sehemu ya Kenya,
Yeah. But now, it's not ours.
lakini sasa si yetu,
It belonged to Tanzanians.
ni ya kina nani? Ni ya Tanzania.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And now we have Mount Kenya
Na tuko na mlima Kenya
and other small, small, small mountains and hills.
na milima mingine ndogo.
Praise the name of the Lord.
Amina.
I give God all the praise and all the glory because our God is a good God.
Nampa Mungu sifa zote na utukufu, maana Mungu wetu ni Mungu mwema.
What I see in Martha, Martha was so devastated because of the death.
Ile naona kwa Martha, Martha alihuzunika sana juu ya kifo,
She had a lot of stress.
alikuwa amefinyika kimawazo,
And now he could not comprehend it in her heart and mind.
na sasa hangeelewa moyoni mwake na mawazoni mwake.
Christ, we called you.
Kristo, tulikuita, haukuja.
You never came. And you know, even though I never read it, if you had come, my brother could not have died.
Kama ungekuja, ndugu yangu hangekufa.
And Jesus did it makusudi. Kuna mambo ambao Mungu anafanya makusudi kwetu,
And Jesus did it intentionally. There are things that God does intentionally to us.
so that we may learn it in a hard way.
Na ili tukaelewe kwa njia ngumu.
Hallelujah. Do you know what I'm saying to you?
Hallelujah. Unajua nakwambia nini?
I don't want to see that stress in you.
Sitaki kuona ukifinyika kimawazo.
I don't want to see that devastation in you.
Sitaki kuona ukiteseka.
May the Lord God uproot it.
Mungu akaing'oe.
Say, Lord, I have tried, but today I agree that you are able to uproot it out of my life in the name of Jesus Christ.
Sema Bwana, nimejaribu, lakini leo nakubali ya kwamba unaweza kuing'oa itoke maishani mwangu katika jina la Yesu Kristo.
Do you believe that? Do you believe it?
Unaamini hivyo? Unaamini
That God is able to do that?
ya kwamba Mungu anaweza kufanya hivyo?
Oh my goodness, hallelujah.
Hallelujah.
When you are stressed,
Wakati umefinyika kimawazo,
it is so easy when somebody is so depressed, then depression will come.
nayo depression inaweza kuja ukifinyika kimawazo
You are oppressed. And then you talk the way you want to talk.
na unanena jinsi unataka kunena.
Si tulikuita wewe, you didn't come.
We called you. Hukuja.
So if he had come, our brother could not have died.
Kama ungekuja, ndugu yetu hangekufa.
Not because she wanted to talk like that.
Si juu anataka kuongea vile, amefinyika kimawazo.
She's so stressed up. Jesus, you are our friend.
Yesu, wewe ni rafiki wetu, tulikutumainia sana, haukuja wakati tulikuhitaji.
We trusted you so much. You never came when we needed you. How many times have you ever prayed in your life and you needed him to come?
Ni mara ngapi umeomba maishani mwako na ulihitaji aje?
He never came.
Hakuja.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And even though he never came, he remained God.
Na hata kama hakuja, anabaki Mungu, anabaki Mungu,
He remained God. He remained a miracle working God.
anabaki Mungu atendaye miujiza.
Hallelujah to the Lamb of God.
Haleluya kwa mwana kondoo wa Mungu.
And let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
Do we minister about preaching miracles and wonders? Signs are going to follow us because they happen to us.
Tunanena juu ya miujiza, ishara itatufuata juu inatendeka kwetu.
You don't understand. Sometimes we stand before the dire.
Hamuelewi, wakati mwingine tunasimama jukwani,
We are trusting God even for our health.
tunatumainia Mungu hata juu ya afya zetu,
But we cannot complain before God because it is not my part to heal myself.
lakini hatuwezi teta kwa Mungu, maana si kazi yangu kujiponya.
Healing belongs to God. Come on, somebody.
Kuponya ni kwa Mungu.
Healing belongs to God.
Kuponya ni kwa Mungu.
I cannot heal myself.
Siwezi kujiponya mwenyewe.
Ate mutiraigwe?
Hamuelewi?
I cannot heal myself.
Siwezi kujiponya.
I cannot deliver myself.
Siwezi kujikomboa.
Even though I have a lot of pain, I cannot remove that pain out of me.
Hata nikiwa na uchungu mwingi, siwezi kutoa huo uchungu ndani yangu.
I need the grace of God to come, remove the pain.
Nahitaji neema ya Mungu ije iondoe uchungu. Amina.
Ah, nyinyi hamunielewi.
You're not understanding me.
Hamunielewi.
You're not understanding me.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We don't minister about signs and wonders happening because they happen to us.
Hatuneni juu ya ishara na maajabu ikitendeka juu inatendeka kwetu.
Worship team.
Kikundi cha worship,
Whether God does it for me or not,
Mungu anitendee ama sitende,
I will continue to proclaim and say, Jesus, you are the healer.
nitaendelea kutangaza na niseme Yesu, wewe ndiwe mponyaji, wewe ndiwe mkombozi.
You are the deliverer. Even though he does not save my people, I will say, Jesus, he saves.
Hata kama haokoi watu wetu, nitasema Yesu anaokoa, anakomboa.
He delivers. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I hate them, those who want the miracles of microwave.
Nachukia wale wanapenda miujiza ya microwave.
If I put this water
Nikiweka haya maji
into the microwave, it will be hot.
ndani ya microwave itakuwa moto.
But let me tell you, less than a minute,
Lakini acha nikwambie, hata dakika haitaisha, itakuwa baridi.
it will be cold. Do you understand?
Unaelewa?
So those kind of miracles are not miracles.
Kwa hivyo aina ya miujiza kama hiyo si miujiza.
What am I trying to say?
Najaribu kusema nini?
Martha,
Martha
he never believed that Lazarus will come forth.
hakuamini ya kwamba Lazarus atatoka.
How many of us, we are going to agree with the Lord today?
Wangapi wetu tutakubaliana na Mungu leo?
Because Jesus said, taking away the stone.
Maana Yesu alisema liondoleeni jiwe.
How many of us, we are going to say, this one, it has been heaps of stones
Wangapi wetu tutasema hii yamekuwa ni mawe mengi yamewekelewa juu ya maisha yangu.
in my life. This one has been a hill This one, it has been a mountain.
Hii imekuwa ni mlima mdogo. Huu umekuwa mlima mkubwa.
The Lord God, he says, so simple.
Mungu anasema kwa kifupi,
Taking away the stone.
liondoeni jiwe.
And let me tell you,
Acha nikwambie,
what is your name, sir?
jina lako ni nani?
Eh? Juguna.
Jogona.
Oh, wewe ni Juguna. Oh. Kwa hivyo inaonekana Juguna, inawezekana pengine ulitoka Kiambu ama Murang'a.
Maybe Jogona, you came from Kiambu or Murang'a.
Oh, kama ulizaliwa hapa lakini wazazi ni wa Kiambu, Murang'a ama.
Or if you're born here, the parents are from Kiambu, Murang'a.
Sasa Njuguna,
Jogona,
I know you have a hill that you want the Lord God to come and deal with it.
najua uko na kilima. Unataka Mungu aje ishughulikie.
Let me assure you, sir, I cannot roll away the stone for you.
Acha nikuhakikishie, siwezi kuondolea jiwe. Siwezi kuondolea jiwe.
You need to do it for yourself.
Unahitaji kujifanyia mwenyewe.
Do you understand?
Unaelewa?
Taking away the stone.
Liondoeni jiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And those mountains which are facing you and the hills,
Nayo milima na vilima ambavyo vinakutazama,
Margaret Wangari will not do it on your behalf.
Askofu Margaret hawezi fanya kwa niaba yako.
It is you, Jogona, who is going to do it.
Ni wewe Njuguna utafanya hivyo.
In the mighty name of Jesus Christ. Can you stand?
Tusimame wote.
Then they took away the stone from the place where the dead was laid. And Jesus lifted up his eyes and said, Father, I thank thee that thou hast heard me. And I knew that thou hearest me always. But because of the people which stand by, I said it, that they may believe that thou hast sent me. So, I want you to understand
Kwa hivyo nataka uelewe
the reason why Jesus never went when Lazarus was sick.
sababu Yesu hakuenda wakati Lazaro alikuwa mgonjwa.
Jesus knew that he is going to magnify himself through the death of Lazarus.
Yesu alijua ya kwamba atakuwa kuinuliwa kupitia kifo cha Yesu Kristo kwa cha Lazaro.
And Jesus did thank the Father
Na Yesu akamshukuru Baba
that he hears him.
ya kwamba anamsikia.
Hallelujah.
Haleluya.
He never said that because he never knew. He never knew that he cannot hear. He knew that the Father would hear.
Hakusema hivyo juu alijua Baba hawezi sikia, alijua atasikia.
But he spoke and prayed so that everybody who was present at that particular time may know that Christ was being sent by the Father.
Lakini alinena na ili kila mtu aliyekuwa hapo wakati huo ajue ya kwamba Kristo alikuwa ametumwa na Baba.
I don't know whether your miracle has been delayed so that people may know in your locality, in your church, in your family, that God is going to be magnified in whatsoever you've been undergoing. May the Lord God have mercy upon you.
Sijui kama muujiza wako umecheleweshwa, na ili watu katika kijiji chako, mahali huko kwa familia yenu wajue ya kwamba Yesu atainuliwa.
May the Lord come today.
Bwana Mungu aje leo.
May you join the Lord.
Ungana na Bwana.
Join us together in the same battalion.
Ungana nasi pamoja katika hiki kikundi.
Take ye away the stone, that which has been hindering you.
Liondoe jiwe ambayo imekuwa ikikuzuia.
Roll away the stone.
Liondoe jiwe na useme, Baba,
And he said, Father, enough is enough.
imetosha, imetosha.
Enough is enough.
Imetosha, imetosha.
So God, I come to you because you are God.
Kwa hivyo Mungu naja kwako, maana wewe ni Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nisaidie Baba.
Help me, Father.
Kama ni kung'oa nitaing'oa.
If it is uprooting, I'll uproot.
Kama ni kuondoa nitaiondoa.
If it is removing, I'll remove it.
In the mighty name of Jesus Christ, let God assist you today.
Katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo. Acha Mungu akusaidie leo.
Every stone ahead of you, every trauma ahead of you, in the mighty name of Jesus Christ, join the Lord God together with the whole battalion.
Kila jiwe lililo mbele yako, shida yote mbele yako, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo, ungana na Yesu pamoja na jeshi lote.
Roll away The stone.
Liondowe jiwe
In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
And I believe, God, that we are in the same momentum.
Na naamini tuko wote mahali pamoja katika jina lenye nguvu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Hallelujah to the Lamb of God.
Haleluya kwa mwana kondoo wa Mungu.
And when he that had spoken,
Na akisha kusema hayo,
he cried with a loud voice,
akalia kwa sauti kuu,
Lazarus, come forth.
Lazaro, njoo huku nje.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know how many of us,
Sijui ni wangapi wetu
the enemy and his agent, they try to bury you.
adui na agent wake wamejaribu kukuzika, lakini kwa neema ya Mungu, Bwana Mungu
But by the grace of God, the Lord God is calling you forth.
anakuita utoke.
Lazarus, Margaret, Jane, Peter, Samuel, come forth, come forth.
Lazaro, Susan, Jane, Peter, Samueli, toka, toka
Wherever the enemy had put you, you are coming out of it.
mahali adui alikuweka, unatoka ndani yake. Amina. Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
And I have faith in him.
Na niko na imani ndani yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, God.
Asante Mungu.
Thank you.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.